Tuwakaribisheni kwa mara nyingine tena wapendwa, kwa neno la Bwana, mafundisho na mahubiri ya neno la Bwana ambalo kwa kweli ndilo msaada wetu. Tunapolisikiza neno la Bwana, turuhusu liingie ndani ya mioyo yetu. Linafanya kazi ya kipekee ndani ya roho zetu na maisha yetu na fikra zetu na miili yetu na hata nyumbani kwetu na hata kazini kwetu. Maisha yetu yanapoelekezwa, yanapoendeshwa na neno la Mungu, tunakaa na furaha na amani siku zote. Ujumbe wetu, Mungu mponyaji. Mungu ni mponyaji. Yaani yeye ni mponyaji, lazima tumjue hivyo. Kuna wakati tukiwa wachanga tulikuwa tunasikia sijui Mungu hupiga watu na magonjwa, mtu akifa ni Mungu amemuua, watu wakiwa wagonjwa ni Mungu anamfundisha kitu. Lakini hiyo si kweli. Huko ni kutojua neno la Bwana, ni kutojua. Na wiki jana tuliweza kusoma kitabu cha Isaia 5, Hosea 4:6 kwanza, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na Isaia 5:13, therefore my people are gone into captivity because they have no knowledge. Watu wangu wameingia utumwani kwa maana hawana maarifa. Kutokuwa na ukweli wa neno kunatuingiza kwenye shida. Lazima tujue mapenzi ya Mungu siku zote na wakati wote, na ili tuwe wakati wa Mungu wakati wote. Tunapopigana vita vya roho, vya kiroho, adui wetu ni mmoja, ni shetani. Hatuwezi pigana tukiwa upande wake. Ikiwa wewe unaishi katika dhambi ama unaishi kwa uongo, mambo yasiyo mazuri, uko upande ule na tayari amepata nafasi ya kushambulia. Na ndio maandiko yanatuambia kwamba yale ambayo tuliyasoma pale mwanzo katika Kutoka 15 mstari wa 26, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Bwana hata ruhusu tutakapofuata mambo yale ametuambia, kumsikiza kwa bidii sauti yake, kufanya yanayoelekea mbele zake, kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Hata ruhusu magonjwa ambayo aliruhusu kule Misri, hata ruhusu yaje kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo fulani ambayo lazima tuyazingatie na tukae kwa njia ambayo Mungu anataka, ili yale maagizo yawe ukuta wa moto, yawe ni ukuta ambao adui hataweza kupenya, magonjwa hayataweza kupenya, na tujue mapenzi ya Mungu kamili katika maisha yetu ama kuhusu mwanadamu. Kama Mungu hangalipenda watu wapone, hangalimtuma Yesu Kristo aje kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yaani tendo hilo lilitokana na moyo wa upendo, tendo la kumtuma Yesu. Mungu kwanza alipenda wanadamu mpaka akatoa, na alipotuona akatupenda, akaona hali ambayo tulikuwa nayo. Tuliishi kwa shida, kwa njaa na ukame na uchi na hata magonjwa na maradhi na mavita, civil wars, vita huku na kule. Na alipotazama akatulilia, upendo wake ukawa mwingi, akajua kwamba atatoa suluhisho, na suluhisho likawa mwana wake wa pekee Yesu, amtoe aweze kusulubiwa msalabani, aweze kuadhibiwa kwa ajili ya dhambi na makosa na maovu yetu, na akisha tolewa kama sadaka kwa Kwenye madhabahu ya msalaba wa Kalvari, basi wote ambao watamwamini watapokea uponyaji na uzima wa milele na ukombozi na msamaha. Na huo ndio upendo wa Mungu. Upendo sio upendo unafuatwa na vitendo. Upendo bila vitendo sio upendo. Upendo wa Mungu alipenda nao ulifuatwa na vitendo vya kumtoa Yesu Kristo afe msalabani. Naye Yesu alipotumwa awe kondoo wa sadaka wa machinjo, Yesu alikubali, kwa maana alimpenda Mungu Baba, akajitoa awe mwana kondoo atakayechinjwa msalabani wa Kalvari, na ili mwanadamu aweze kuokolewa. Isaya 53. Ubeti wa 11. He shall see of the travail of his soul and shall be satisfied. By his knowledge shall my righteous servant justify many, for he shall bear their iniquity. Yaani Yesu atakapoona matokeo ya kazi ya msalaba, watu wahubiriwe Injili, wajue ya kwamba aliteswa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, na waje kwa Yesu wamwamini, na watoe maisha yao kwa Yesu, na wapate kuokolewa kupitia mateso ya Kristo. Wote watakaoamini Injili hiyo watarejeshwa kwa Mungu, watarejeshwa upande wa Mungu. Basi Yesu atakapoona matokeo ya kazi yake na uchungu aliyopitia, atakapoona watu mbinguni wamejaa wanamsifu Mungu, wameokolewa kutokana na dhambi, Biblia inasema Yesu ataridhika. Ataridhika kwa sababu hakuteseka bure, aliteseka kwa manufaa ya watu wa Mungu. Na kwa kweli wameokoka, wamefika mbinguni, ni jeshi kubwa, wanamwabudu Bwana. Na Biblia inasema ataridhika atakapoona matokeo. Biblia inasema kwamba my righteous servant shall justify many. Mungu anasema ya kwamba mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi wenye haki, atawaondolea dhambi zao na makosa na maovu yao na shida zao, na awatakase awafanye haki. Glory be to God. Last time tulikuwa tumefika Zaburi 103. Zaburi 103. Nilikuwa bado ninaonyesha ukweli wa neno ya kwamba ni mapenzi ya Mungu tupone, na mpango wake kwetu ni tupone. Na maandiko yasema hapa ya kwamba tuanze mstari wa kwanza. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Daudi anasema hata vyote vilivyo ndani yangu. Ndani yangu mimi Isaac kuna roho ndani yangu, kuna moyo ndani yangu. Ndani ya huyu Isaac kuna macho, kuna masikio, kuna mdomo, kuna ulimi. Yes, kuna mikono, kuna miguu, kuna ubongo ama fikira, kuna senses. Na hapa mwandishi wa Zaburi asema na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake. Sio tu kinywa changu, lakini masikio yangu yalihimidi kwa kusikiza mambo yanayostahili. Macho yangu yalihimidi jina la Bwana kwa kutazama kwenye kunastahili. Mikono yangu iweze kumtukuza Bwana kwa kutenda yanayostahili. Miguu yangu imtukuze Bwana kwa kuenenda kwenye kunastahili. Moyo wangu umhimidi Bwana kwa kutafakari na kuwaza yanayostahili. Fikra zangu zimhimidi Bwana kwa kuwaza mambo ambayo yanastahili. Vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Mstari wa pili. E nafsi yangu mhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Do not forget all his benefits. Do not forget all his benefits. Kuna faida nyingi, manufaa mengi ndani ya Kristo. Usisahau. Verse 3, anahesabu zingine. Akusamehe maovu yako yote. Yaani wewe Nafsi yangu usisahau manufaa haya na faida hii, ya kwamba Bwana Mungu ndiye akusameheaye dhambi zako zote, makosa yako yote, maovu yako yote. Ni vigumu mtu kukusamehe, na hata ikusamehe ni shingo upande, na bado atakumbuka, na bado siku moja anaweza kuquote na akwambie. Lakini Mungu anapokusamehe, maandiko yasema anakusamehe na anasahau. Haleluya. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Yaani sio mengine na mengine, lakini anakuponya magonjwa yako yote. Kuna magonjwa ya kiroho, kuna magonjwa ya kimoyo, kuna magonjwa ya kiakili, kuna magonjwa ya kimwili, kuna magonjwa mengi, kupungukiwa, kutokuwa na ile wholeness hata ya kifedha, na mahitaji mengine mengi ambayo tuko nayo kama wanadamu. Biblia inasema atuponyaye magonjwa yetu yote yote. Haleluya. Aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji la fadhili na rehema. Mungu huyu anakomboa uhai wetu na kaburi, anazuilia shetani asituue mapema. Daudi mahali pengine anaomba anasema, God, do not take me in the midst of my years. Usinichukue katikati ya miaka yangu, wacha nikamilishe miaka yangu Bwana. Mahali pengine Biblia inasema, nafikiri katika Zaburi 91 mstari wa 16, with long life will I satisfy you and show you my salvation. Ya kwamba Mungu atatushibisha kwa miaka nyingi, atuonyeshe wokovu wake. Nafsi yangu usisahau wokovu wa Bwana, usisahau kumuhimidi Bwana na manufaa yote na faida yote ya wokovu na yote ambayo anatoka kwa Mungu: msamaha wa dhambi, uponyaji, kukomboa moyo wangu, uhai wangu usiingie kwenye kaburi mapema. Nafsi yangu usisahau. Kwa hivyo tunapoendelea kuangalia maandiko, tunaona ya kwamba tunakuwa convinced ya kwamba huyu Mungu ni mponyaji, ni mponyaji. Tunapotazama Isaya 53, Isaya alikuwa nabii, mmoja wa wale manabii wakubwa ambaye aliishi miaka 730 kabla ya Yesu azaliwe. Na huyu nabii Isaya alitabiri kwa kiroho, aliona kimbele, akaona kuzaliwa kwa Yesu miaka 730 kabla Yesu hajazaliwa. Akaona Yesu akihubiri Injili, akaona upako Roho wa Mungu atakuja juu yake, akaona karama za Bwana zitafanya kazi ndani yake, na kisha akaona kuteswa kwake na kuuawa kwake. Huyo tu ndio nabii aliona maisha yote ya Yesu, kuzaliwa kwake, huduma yake, kufa kwake kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Maandiko yasema kwamba katika Isaya 53, tuanze tu pamoja. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Unaona? Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Yaani mambo haya ya kiroho ila ufunuliwe ni vigumu kuyajua. Lakini tunapoyahubiri na unaposikiliza, Roho wa Mungu anakuja mahali ulipo, anakufunulia.